Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha ametembelea jengo hili la wagonjwa wa dharura lililogharimu kiasi cha shilingi milioni 300, lakini hakuridhishwa na ujenzi huu ulio chini ya kiwango kati ya majengo 16 yenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa hospitali nzima ya wilaya ya Sikonge.
Lina mwaka mmoja tu, hii lote litabomoka hii. Lote. Hii ambapo labda mgonjwa akiletwa ipaki gari, angalia pameshabomoka, hata mwaka hapana.
Hata hivyo, Paul Chacha akaendelea kushangazwa zaidi na maelezo yaliyokuwa yakitolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sikonge katika kusimamia ujenzi wa jengo hilo.
Kuja anakagua mpaka mnamlipa, sijui anatoa certificate whatever, mnamlipa, maana yake mmejiridhisha. Sasa leo mnatuambia kwamba TAMISEMI waje walete, sijui muandike andiko, muambie kwamba tulijenga pamebomoka, kwa hiyo tunaomba tulipe. Nani anatoa hela ya aina hiyo?
Hapana, mkusudio wa kuripea kwa sababu kuna maeneo mengi tu hayajakamilika.
Hapa mnafanya nini? Ni nini mtafanya? Mtabomoa mwanzo upya?
Hapa tutatumia mapato ya ndani kurekebisha.
Unaona ni sawa sasa?
Sio sawa.
Ni simple language kwenda kutumia mapato ya ndani. Hayana kazi nyingine.
Si hapa kazi.
Miradi ya maendeleo kwa wilaya ya Sikonge hususan ile ya afya imekuwa ikipigiwa kelele kwa kutokamilishwa kwa wakati.
Hata ikikamilika haiko kwa kiwango kilichokusudiwa. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa. Tunaomba sana mkuu wa wilaya uliyekuja, mkuu wa mkoa, tusaidie sana Sikonge.
Tukaelekeza kwamba fanya hivi, fanya hivi, angalau basi hata kutufuru basi afanye hata eneo ambalo linaonekana hapa.
Kisha mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha akalazimika kutoa amri kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sikonge Seleman Pandawe.
Naomba nikirudi hapa nikute imetekelezeka. Na nasikia unasafiri sana, sijui unaendaga wapi. Nitakuja kukamatia huko huko uliko. Ipo siku.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.